Mtazamaji wa Truth Media, mtazamaji wa Truth Media, huyo hapo unayemwona mbele ndio kocha mkuu mpya wa Dar es Salaam Young Africans, Ramovic, Sead Ramovic wa Afrika, amekitokea pale Afrika Kusini, German Machine. Huyo alikuwa akifundisha TS Galaxy ya pale Afrika Kusini, lakini pale pembeni yake yupo na CEO wa Dar es Salaam Young Africans, Ntine, lakini pia yupo mkurugenzi wa benchi la ufundi Moalin, Abdulrahman Moalin ambaye alikuwa kocha wa KMC ambaye hivi karibuni ametangazwa tu juzi kati baada ya kocha Ramovic kutangazwa. Siku chache baadaye Moalin naye, au muda mchache baadaye Moalin naye akatangazwa kuwa mkurugenzi wa benchi la ufundi. Lakini CV ya Moalin hapa nchini, amekuja muda mrefu kidogo. Klabu yake ya soka ya kwanza kuifundisha hapa Tanzania ilikuwa ni Azam FC, alifundisha kwa zaidi ya msimu mmoja na nusu, lakini baada ya kutoka Azam FC ndiyo akaelekea pale KMC na kuwafundisha. Lakini sasa hivi tukumbuke kuwa KMC nafasi yake kocha huyu Moalin imechukuliwa na Kally Ongala. Huyo ndio kocha mpya wa Yanga, Ramovic, German Machine huyo, ambaye kocha mwenye mbwembwe nyingi kabisa akitokea TS Galaxy ya pale Afrika Kusini. Kumbuke kuwa kocha huyo anaonekana ana CV kubwa, lakini Dar es Salaam Young Africans au vilabu vya soka vya Tanzania ikiwemo Simba na Yanga imekuwa ikichukua makocha wengi ambao hawafahamiki, lakini wakija katika ligi yetu hapa wanakuwa wanafanya vizuri. Nikumbushe kuwa Nabi Nasreddine Nabi alikuja hapa akiwa na CV mbovu, hususan akiwa amefukuzwa katika klabu ya Al Merrikh ya pale Sudani. Lakini pia Miguel Gamondi wakati anakuja kufundisha Yanga, kumbuke kuwa alikuwa na takriban miezi 6 hana timu yoyote, lakini amekuja hapa na akawafikisha Yanga katika hatua nzuri, akiweza akifunga Simba kwa mechi 4 mfululizo, lakini pia akichukua ubingwa wa ligi kuu, na yeye ameifikisha hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika Yanga msimu uliopita, lakini msimu huu ameifikisha Yanga katika hatua ya makundi. Lakini pia sasa hivi amekuja tena huyu Ramovic. Baadhi ya mashabiki wa Yanga au washabiki wa Yanga wamekuwa na imani naye kuwa anaweza akawa na matokeo mazuri akafanya vizuri kama makocha wengine waliopita. Hao unaona hapo ni wachezaji wa Yanga wakifanya mazoezi yale ya stamina kidogo kwa ajili ya kujiweka sawa tu. Namuona Prince Mpumelelo Dube akiwa na Duke Abuya, lakini pia namuona Dennis Nkane akiwa na Maxi Mpia Nzengeli wakisukumana sukumana kidogo, lakini mbele kabisa kule Clatous Chota Chama Lusaka akiwa na swaiba yake mkubwa kabisa, rafiki yake kipenzi ambaye yeye ni Jonas Gerard Mkude, ambao wote walikuwa katika klabu ya soka ya Simba. Lakini msimu uliopita Jonas Gerard Mkude yeye ndo alihamia Yanga, lakini msimu huu ulivyofuata naye Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka naye akahamia katika klabu hii ya soka ya Yanga. Mchezaji kipenzi kabisa, alikuwa anapendwa na mashabiki wa Simba, lakini ndio hivyo ametafuta malisho sehemu nyingine. Nasema mchezaji hana timu ya kudumu. Mchezaji wa Yanga, hayo ndio mazoezi wanaofanya kwa ajili ya kujiwinda na mchezo wao wa tarehe 26 wa kimataifa hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Lakini pia nikukumbushe katika ligi kuu Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans wao wanashika nafasi ya pili ambapo wakiwa na alama zao 23, ambapo Simba Sports Club wao wapo kileleni kabisa wakiwa na alama zao 28 wakiwazidi Yanga ya, samahani kumradhi, Yanga na